Katika Kiingereza kama neno linakuwa repeated three times, she or he mean it with big emphasis. Na katika lugha yoyote ile, hata si kwetu Kiswahili, ukisikia we mtoto, we mtoto, we mtoto, take care sana, si ndio? Kwa gharama kubwa iliyotumika ni kama vile amechukua chakula chote akaweka kwenye mtumbwi, si ndio? Tukatuma upande wa pili, tukachukue nguvu zaidi tuilete. Si mnafahamu ile philosophy ya Mwalimu Nyerere alikuwa ameweka katika mabweni yetu wakati tunasoma enzi hizo ya miaka 80. It's like a person was given all the food, si ndio? So that can bring back the strength, the sacrifice that others has been made. Kuna vitu vingi vimeachwa ili nyie sasa mpewe hiyo nguvu mkajifunze. Na unapopewa mafunzo ina maana anakujengea uwezo, knowledge. Kuna ignorance inatoka na kuna maarifa yanaingia, ndio maana knowledge, si ndio? Lakini vile vile kuna umahiri unatengenezwa, kuna uwezo unajengewa, kuna ujuzi unaopata. Lakini zaidi ya yote kukaa kwenye maji kwa umbali ule ambao ni karibu na Ukerewe kule. Kule mko kwa ni karibu na Ukerewe. Na Wakerewe wana mamba, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa namuuliza pale Chief Ndagile, hivi kule kwenye mamba Ukerewe wanasema ndio maana ya kuwafundisha braveness, ujasiri. Sasa yote hayo uya combine unapoenda kutengeneza, u execute your duty. Unakuwa jasiri, unakuwa na duty oriented person, unakuwa na weledi wa kutosha katika kazi yako na uogopi chochote, kwa sababu utaambia mimi nilienda hadi Ukerewe. Kule ulikokuwa ni Ukerewe, kila mtu anaye mamba nyumbani kwake, na jioni ni kama kule Rukwa kwenye ungo, na jioni wanamrudisha kwenye maji. Sasa hivi wako kwenye maji na mmepishana nao wale mamba Ukerewe, si ndio? Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hilo. Kwa kutambua kuwa uhalifu hauna mipaka, dhamira ya mamlaka ya bandari kufanya mafunzo haya ni kuhakikishia watumishi wa mamlaka ya bandari wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi yao kwa weledi mkubwa na hivyo kutimiza malengo yaliyowekwa na mamlaka hiyo. Yote hayo hayatawezekana bila kuwa na wataalamu wenye ujuzi na usimamizi wa masuala ya bandari wanaweza kutambua uhalifu unaotendeka na kuweza kubaini, kuzuia na hatimaye kupambana nao uhalifu huo. Swala ambalo litawezekana pale tu ambapo mamlaka ya bandari itakuwa na watu wenye uwezo na weledi mkubwa wa kufanya hivyo. Hivyo uwepo wenu hapa ni muhimu sana katika kujenga na kuimarisha usalama wa bandari. Usalama huwa hauna option. Ukishapotea umepotea. Na bandari kama nilivyowaambia is a gateway.
Wote tunafahamu mafunzo ni gharama. Wazi? Serikali ipo kwenye mradi mkubwa wa EACOP wa bomba la mafuta kutoka Hoima kwenda bandari ya Tanga Chongoleani. Lindi una mradi mkubwa wa LNG facility. Hii miradi yote ni ya kielelezo ya kitaifa inayoihusisha bandari. Watu wa kutenda hizo kazi za ulinzi na usalama kwa upande wa bandari ni hii timu. Ndio maana nimesema tumeanza kufungua milango kwa chuo chako hichi, na kwa bajeti hii ya mwaka huu tutaleta nadhani wanafunzi wengi zaidi kuliko hawa kwa kile tulichokiona.
Wakufunzi hao wamefundishwa masomo ya nadharia darasani na vitendo kwenye bwawa na ziwani, ambapo wametumia siku 17 bila kukosa kuingia kwenye maji. Siku 17 zote wametumia vizuri kuingia kwenye maji bila kukosa. Kwa wote wameshiriki vipindi vya kuogelea mwanzo mwisho. Haya ni baadhi ya masomo waliyosoma wakufunzi wa kipindi chote walipokuwa hapa chuoni, yakiwa na malengo ya kuboresha utendaji wao wa kazi na kufanya kazi kwa kujiamini wanaporudi kwenye vituo vyao vya kazi. Somo mojawapo waliosoma, wamesoma basic swimming skills. Wamefundishwa mbinu za kuogelea, aina za kuogelea, namna ya kuelewa akiwa wanaogelea, visababishi vya mtu kushindwa kuogelea tuliwafundisha darasani. Kwamba kwa nini unashindwa kuogelea tulishawafundisha darasani. Matumizi ya vifaa vya kuogelea na kujiokoa. Katika swimming skills wamefundisha vyote, wanajua kuvitumia. Pia wamefundisha elementary first aid, namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezama maji. Kama mtu amezama maji, sasa wana nafasi ya kuweza kumsaidia, kumpa ile huduma ya kwanza. Nayo pia wamefundishwa. Wamefundishwa fire prevention and fighting, namna ya kuzuia na kupambana na moto kwenye vyombo mbalimbali vya majini na matumizi sahihi ya vizima moto. Wamefundishwa search and rescue, namna ya kutafuta na kuokoa mtu aliyezama au anayehitaji msaada wa uokozi kwa kutumia vifaa vya uokozi. Kama ulivyofanya zoezi pale, Mmoja akatumbukia, lakini wakatumia life ring, wakamrushia, wakamuokoa. Kwa somo ni wazuri, wamefahamu na wanaweza kulifanyia kazi huko wanakokwenda. Wamefundishwa vessel search technique, namna ya kufanya upekuzi kwenye meli au vyombo mbalimbali. Katika search wamefundishwa miongozo ya kuzingatia wakati wa kufanya upekuzi kwenye meli au aina yote, iwe ya mafuta, iwe ya mizigo, zote wamefundishwa. Mazingira hatarishi kwenye vessel search wamefundishwa mazingira hatarishi wakati wa kufanya upekuzi kwenye meli, kwamba waangalie mazingira gani, wanaweza kuingia mazingira mengine ambayo sio rafiki ya kusababishia maafa. Kwa wamefundishwa mazingira hatarishi kwenye meli wakati wa kufanya upekuzi. Aina ya upekuzi kwenye meli, wamefundishwa aina mbili za upekuzi, zile ambazo kufanya uharibifu na nyingine za kawaida. Kwa hiyo inategemea na mazingira kinachokutafuta. Vitu vya kutilia mashaka wakati wa kufanya upekuzi kwenye meli. Mfano tukawafundisha kama unaingia kwenye meli unakuta kuna rangi imekuwa new painted, ujiulize kwa nini pale imekuwa painted, kwamba rangi hii iko hivi au ni blue, kwa nini hapa ni nyekundu? Kwa hiyo inawezekana kuna contraband zimefichwa pale. Kwa hiyo unajua kwa nini, ujiulize kwa nini pale kuna pako rangi ile. Kwa hiyo hizi umefundishwa namna ya kuweza kugundua mazingira na ishara itakayokuwezesha kuona bidhaa ambayo kisheria hairuhusiwi. Mazingira, ishara itakayokuonyesha kuwa bidhaa ambayo kisheria hairuhusiwi kusafirishwa au kuingizwa au kutoka nje. Mfano, meli ni moja lakini kuna tenki mbili. Tenki nyingine liko tupu. Jiulize kwa nini meli hii kwa ukubwa huu kwani ina tenki mbili? Kwa lazima tuwafundishe watie mashaka. Inawezekana kuna contraband, kuna illegal commodity ziko mle ndani. Kwa hiyo wamefundishwa hizo ni mbinu, kwa lazima wawe makini kwa kuangalia hilo. Pia wamefundishwa kwenye vessel search technique maeneo muhimu ambayo bidhaa haramu contraband inaweza kutumika, kufichwa au kusafirishwa. Pia tumewafundisha Introduction to Maritime Laws. Kwa tumewafundisha baadhi ya sheria za kitaifa na kimataifa. Mfano kwenye International Legal Regime on Maritime Security, mfano sheria ya UNCLOS, United Nations Convention Law of the Sea, wamepewa introduction. SOLAS, Safety of Life at Sea, wamepewa introduction. STCW, Standard Training Certification and Watchkeeping, wamepewa introduction kwenye sheria. ISP Code, International Ship and Port Facility Security, kwenye zile 3 level of security. Na pia wanazifahamu. Na tumepewa ni wakati gani tutumie zile level za security. Wamefundishwa pia hizi sheria za ndani, Tanzania National Maritime Security Laws, mfano the Port Act ya 2004 section 45, ambapo inaeleza majukumu ya zile polisi na port security officer katika maeneo ya ndani ya mipaka ya bandari. Wakufunzi hawa tuwapima kwa kuwapa mitihani ya majaribio darasani kwa kila somo, kuwapima kwa vitendo uwezo wao kuogelea kwa ufasaha na utumiaji wa vifaa vya kujiokoa na kujiokolea. Kwa wamefanya testi, wamefanya vizuri. Tumewapima ile swimming pool yetu, tulianza swimming pool yetu na mita 25 kwa 15. Tuliwapima, ilikuwa ni testi. Je, anaweza kuogelea? Kwa hiyo mitihani sana inaenda kwa vitendo sana. Kwa hiyo wakaogelea wote kuanzia mita 25 na upana mita 15. Wote wamefanya vizuri. Baada ya kuona pale wamefanya vizuri, tukapeleka kwenye mazingira halisi ya utendaji wa kazi. Laiti tungewafundisha kwenye swimming pool, akaenda kule kazini kwake asingeweza kuogelea ziwani au baharini. Sababu mazingira ya kwenye swimming pool na baharini ni tofauti. Nafikiri mmejionea wenyewe tofauti. Pale mtu anaweza kaogelea akafika akashika ukuta. Akichoka anashika ukuta. Lakini kule kwambia kule hakuna ukuta. Kule utaogelea na hakuna kukanyaga chini. Kwa kweli wamefanya vizuri. Baada ya kuona wameimprove, tumefanya siku 5, tukaona sasa tuwahamishe tuwapeleke kwenye mazingira ambayo halisi. Sehemu nyingi hapa ni mgeni rasmi wanafunza kwenye swimming pool wamemaliza kazi. Mafunzo mengi kwenye taasisi nyingi za serikali. Swimming pool amemaliza. Sasa huyu mtu ukimweka kwenye ziwa au bahari hawezi kuperform. Mazingira ya maji ya bahari, ziwa ni tofauti na swimming pool. Ila sababu kibiashara mtu anafanya swimming pool, amemaliza kazi, anajua kuogelea, akichoka anashika ukuta. Tukasema hapana, tukafanye kazi kwenye uhalisia wa mazingira yenyewe. Na maji haya Mwanza, ziwa la Victoria ni nzuri kwa sababu maji ni mazito. Kwa akienda baharini kule ni mepesi. Kwa ile speed nayo inakuwa kubwa. Maji ni mazito, unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Kwa hiyo umeanzia kwenye ugumu, mnaenda kwenye urahisi. Cha msingi mkafanya nini? Mazoezi.
Philbert Stefano Sepelo, natokea bandari ya Dar es Salaam. Kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumeanza mafunzo mpaka hapa leo tunakwenda kuhitimisha, tumekuwa impressed zaidi na walimu jinsi walivyokuwa wametutuni na mpaka sasa tumeweza kufikia siku hii. Kwa ujumla tumeenjoy mafunzo, tumepata mbinu nyingi za namna ya kukabiliana na maadui tunapokuwa kwenye shughuli zetu za kila siku.
Kwa majina naitwa Eliet Mbuge, natokea bandari ya Dar es Salaam.
Ulikuwa ni ile siku ya kwanza, kwa sababu maji nilikuwa siyajui. Ile unaambiwa jitupe ndani ya swimming pool. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu, lakini nashukuru Mungu tulifundishwa na walimu wetu mpaka saa hizi mimi nimekuwa ni bata. Kwa hiyo najua vizuri saa hizi maji nayazoea.
Kwa jina naitwa Ibrahim Malik Ibrahimu, natokea bandari ya Tanga. Katika mafunzo haya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia kitu ambacho tumekipata ni kwamba asilimia kubwa katika watu tuliohudhuria katika mafunzo haya tulikuwa kabisa hatujui maji, na maji tulikuwa tulicheza kipindi hiko cha utoto enzi miaka mingi iliyopita, lakini mamlaka imetuleta hapa, kwa kweli tumejifunza na sasa hivi tumekuwa maji tunayaweza na wazoefu. Kwa hiyo tutaenda kuyafanyia kazi haya mambo tuliyopata katika mazingira yetu ya kazi huko makazini kwetu.
Kwa majina naitwa Athmani Koshuma, natoka bandari ya Mtwara. Nashukuru tumepata mafunzo ya namna ya kujiokoa ukiwa kwenye maji na namna pia ya kuokoa watu ambao wamepata madhara kwenye maji. Ni mafunzo mazuri, tunawashukuru walimu wetu, tunashukuru chuo kwa ujumla. Kwa sasa hivi tuko vizuri.
Kwa rai yangu kwenu ni kwamba mkayatumie vizuri, mkajitume binafsi kufanya mazoezi na mwasaidie wengine ambao hawakujapata nafasi hii ili nao wafike viwango vizuri katika utendaji wa kazi.